Karibuni sana.
Bwana, hapa tupo na Mr. Charlie Chaplin kabisa yani, eh? Huyu ni Charlie Chaplin wa Iringa. Bana, mambo vipi?
Safi. Safi.
Tufahamu sasa jina lako wewe unafahamika kama nani, lakini pia umeibuka mshindi namba ngapi katika jukwaa hili la Cheka Afya?
Kwa majina, jina langu la kweli kabisa naitwa Nixon Ivan Kiagi, lakini aka yangu mimi ni Charlie Chaplin wa Bongo, na nimefurahi sana kuanzishwa kwa hili jukwaa kwa sababu pametupa nafasi sisi kuonekana, vipaji vyetu kuonekana. Haikuwa rahisi, ni jambo naloweza kusema kwa sababu mwanzo siku zote huwa unakuwa mgumu. Tumepitia changamoto nyingi, lakini Mungu kasaidia, tumevuka vikwazo na tumeweza kufika hapa tulipo sasa hivi. Tunataka tukalisimamishe bango letu la Cheka Afya, tukalisimamishe mbele ya watu, tukafanye kazi ambayo sisi kwetu saizi hii ni kazi, sio kama yani tunashindania kitu tena, sasa ni kazi. Kwa nawashukuru sana wadhamini, nawashukuru watu waliotupa brand kubwa mpaka sasa tumeweza kufikia hitimisho wa hii swala. Pia ningependa kumshukuru Ben Blanco, amenisupport sana kwa sababu kuna muda nilikuwa kama na give up, lakini alionyesha hali ya kunipa hamasa kwamba dogo, una kitu unaweza ukafika mbali.
Na kupitia hii Cheka Afya Comedy Search 2024 ndani ya mkoa wa Iringa, wewe umeibuka mshindi namba ngapi?
Mimi nimeibuka mshindi namba 5 kutokana na ripoti za majaji, na nimelipokea hilo kwa sababu ni kweli nimeona kwamba kuna watu wana panchi nzito nini, ko ni sahihi kwa walichoamua majaji, na nimelizia kwa sababu siku zote nakwambia ukikubali nafasi ulionayo utapata nafasi nyingine pia.
Okay. Sasa utuelekeze utueleze kuhusu muonekano huu wa Charlie Chaplin. Idea ilitoka wapi na kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Kiukweli wanakwambia ukitaka kutafuta ugali siku zote mawazo kukichwa, lazima utafikiria ni namna gani unapata ugali wako. Wazo la kuwa kama Charlie Chaplin hilo lilianza baada ya mimi kuambiwa na Beni kwamba kuna kitu nacho, lakini nitafute upekee wangu. Yani the way mimi naweza nikawa pekee, yani unajua mtu wa kipekee. Kwa hiyo mimi nikafikiria, hasa kuna siku nilikuwa na cheki movie, nikaiona hiyo movie ya Charlie Chaplin, nikaangalia the way Charlie Chaplin alivyo na the way mimi nilivyo, nikasema huyu mtu nikijifananisha naye naweza nikawa sahihi. Yeah.
Na pengine labda wewe wachekeshaji gani ambao unawakubali kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania mimi namkubali sana Leonardo. Leonardo ni mchekeshaji ambaye ana punch, ni mtu ambaye anaongea vitu vya point, na muda mwingi sana ni mtu ambaye anaenda straight na anafanya vizuri sana kwa hapa Bongo. Namkubali sana.
Okay, shukrani sana, tukumbushe majina yako.
Majina yangu naitwa Nixon Ivan Kiagi aka Charlie Chaplin wa Bongo. Ndo naanza hivi yani.
Tuonyeshe sasa makeke kidogo ya Charlie Chaplin.
Karibuni sana. Vipo vingi sana.
Umetisha sana.
Sawa.
Haya. Karibu.
Asante.
Kwa majina yako, lakini pia umeibuka mshindi wa nafasi ya ngapi?
Kwa majina yangu mimi naitwa Rashidi Olivo Ngongolo. Ni mzaliwa wa kata ya Mdabulo kijiji cha Ilasa. Lakini kwa sasa nipo Igowole kuhangaika hangaika, na pia kwenye ushindi wa watu watano nimeibuka kuwa mshindi wa nne. Kwa hiyo nashukuru pia kupata kwa nafasi hiyo.
Na okay. Sasa tuambie toka umeshiriki toka asubuhi mpaka inakuja kutangazwa kwamba wewe ni mshindi wa nafasi ya 4, hii jambo kwako ilikuwaje?
Kiupande wangu mimi haikuwa rahisi kwa sababu ukitaka kuangalia kwenye ile listi ya majaji kulikuwa kuna namba 1 mpaka namba 40. Kwa hiyo kuwapikwa hao wote hawa kutoka namba 40 mpaka kuja kuwa mtu wa 4, ujue sio mchezo. Nimepambana yani mpaka nimefika mtu wa 4. Naamini raundi ijayo nitafanya vizuri. Na sio kwamba mimi ni mtu wa 4 kwamba nimewazidi wale, hapana. Nafikiri tu nao hawakujiandaa vizuri. Namshukuru Mungu pia kwa nafasi hii.
Na pengine wewe ndoto zako ni zipi sasa kupitia tasnia hii ya uchekeshaji?
Ndoto zangu mimi ni kujifunza zaidi ya hapa, kwa sababu nikiangalia Kuna wasanii wakubwa huko nao wameanzia huko huko tulikoanzia sisi. Kwa hiyo sio kwamba mimi leo hii nimekuwa mshindi wa nne eti nikate tamaa eti kisa kwamba kuna sijashika nafasi ya kwanza. Hapana. Hapa nimejifunza kwamba niandae material zaidi ili na mimi niweze kufika pale walipo wenzangu. Ndio.
Na pengine wewe ulijigundua ukiwa na kipaji cha uchekeshaji ukiwa na umri gani au ilikuwa lini?
Kwa upande wangu mimi ni kipaji cha uchekeshaji ni kimekuja hivi karibuni. Hata hivyo nimegundua baadaye ya kuona kwamba nikikaa na umati fulani nikiwa najaribu kuelezea jambo, jambo lile linakuwa yani wanalipokea kwa hamasa. Hivyo nikaja, mbona kama naweza kufanya kitu fulani. Ndio nikaja hapa Cheka Afya. Ndio.
Ni mchekeshaji gani ambao unamkubali kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania nayependa kumfuatilia sana kuna Leonardo,
Au wachekeshaji wangapi? Ndio.
kuna Ndaro, lakini nahisi sana sana Leonardo.
Okay.
Ndio. Huyo ndo.
Sawa sawa. Na nini ambacho unahisi mtu anatakiwa akizingatie katika uchekeshaji?
Kwenye uchekeshaji ni kuwa tu na nidhamu na kuandaa content nzuri ambazo zinaweza zikashawishi watu waone kama wewe kweli ni mchekeshaji.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Shukrani sana, wakumbushe majina yako.
Asante. Kwa majina naitwa Rashidi Olivo Ngongolo. Karibuni Mufindi.
Sawa sawa. Wewe hauna jina ile maarufu sijui nini nini au AKA nini au?
AKA Kivuruge. Kwenye sanaa, jina la sanaa ni Kivuruge.
Sawa sawa.
Asante.
Naam, habari yako, habari ya muda huu?
Habari ni salama kabisa wenyewe.
Tufahamu sasa jina lako na pia umeshiriki hii Cheka Afya leo na umeibuka mshindi wa ngapi?
Mimi nimeibuka kama mshindi wa tatu na kwa majina naitwa Gisbert Maulilio Mtemanyongo ali maarufu Mtemanyongo.
Okay.
Ndio.
Sasa tupitishe toka wakati jukwaa nani SHE inaanza asubuhi mpaka unakuja kutangazwa mshindi wa nafasi ya ngapi umesema?
Watatu.
Mpaka unatangazwa mshindi wa nafasi ya tatu ilikuwaje?
Kwa kweli kwa sababu mimi ni mara ya kwanza kufanya hili swala. Mimi nimezoea tu kushoot zile comedy na simu yangu. Stand up comedy sijawahi. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana, hata wakati tunasubiria zamu zetu zifike ili tuingie huku. Yaani kule tulikuwa tunatetemeka kinoma, yani ikapelekea woga mpaka tukashindwa hata kula chakula hata cha mchana. Ina maana mimi tokea nimekula jana. Ila kwa uwezo wa Mungu bwana nimeshinda kutokana na hicho, nilikuwa na passion na hichi kitu.
Ni nani ambaye pengine alikushauri ushiriki hili jukwaa au wewe mwenyewe uli?
Hapana, mimi aliyenishauri ni shiriki hili jukwaa ni Noah Kulanga. Noah alikuwa naye mchekeshaji mwenzetu hapa, lakini hajafanikiwa kufikia katika hizi nafasi za ushindi, lakini yeye alikuwa kwenye kumi bora. Noah ndo aliyenishauri mimi kujaribu hili swala.
Okay.
Ndio.
Na pengine wewe ulijigundua una kipaji cha uchekeshaji ukiwa na umri gani au ilikuwa lini au ilikuwa kipindi gani?
Swala la uchekeshaji mimi kwanza tokea zamani kwanza. Mimi hili swala lilikuwa ni talenti yangu, yani mimi ndo nilikuwa yani napenda kuigiza kwa ujumla miaka hiyo. Na zidi soko linapokuja kuwa kubwa la industry ya uchekeshaji la issue ya comedy, akaja kuwa role model wangu nani Eliudi. Na ndio maana ile hata ile suti yangu Eliudi siku ya njano mimi nikaamua nipige ya nani nyekundu ili kutaka role model wangu yani vile unajua.
Okay. Kwa ukiachana na Eliudi kuwa role model wako, mchekeshaji gani mwingine ambaye unamkubali kwa hapa Tanzania?
Kwa hapa TZ. Kwa hapa TZ yani kuna huyu mambo anamuita Dula TxDullar.
TxDullar.
Huyo jamaa anajua.
Ndio.
Alafu anajua tena. Na mimi ndo namkubali huyu.
Pengine sasa ndoto zako ni zipi katika na leo umefungua njia katika jukwaa hili la Cheka Afya. Ndoto zako ni zipi pengine?
Ndoto zangu kiujumla ni kuendeleza hii tasnia kwa upana zaidi na kuitilia mkazo zaidi tofauti na mwanzo. Ina maana sasa hivi nimefungua milango yenyewe, milango imefunguka, Mungu ametenda, milango imefunguka. Ina maana sasa hivi nipo na uwanja mpana wa kufanya jambo lolote lile kwa kujiamini. Maana sometimes tulikuwa tunapitia changamoto nyingi, unakuta hata kwenda location tunaonekana vichaa. Kama pale nyumbani tunapokaa tunakaa nyumba za kupanga, ina maana mwisho wa siku mimi ninapokariri zile content naonekana chizi, lakini leo naamini wataona kupitia mimi watakubali kwamba kuna kitu kinapatikana, kuna matunda.
Ndio.
Ndio.
Na unakiamini kipaji chako?
Mimi nakiamini haswa.
Ndio.
Yeah.
Unawaambia nini sasa ambao pengine wameshindwa kupita katika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu?
Hapa mimi sina, yani hapa sina mengi ya kusema, ila nawaambia bwana, sometimes tunasema kwamba sio kwamba wameshindwa, ila tu majaji waliangalia vigezo vyao, lakini nao wameshinda. Mimi nilikuwa siamini kama nitakuwa nafasi, kwa sababu niliona kuna watu wana punch nzito na wameshiriki nani stand up comedy nyingi, Mimi nikaamini mimi nita delay, lakini Mungu amesaidia. Ila cha msingi ni kukaza buti, mazoezi ya msingi, nidhamu inahitajika katika issue ya uchekeshaji. Ndivyo tu.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Wakumbushe majina yako.
Majina yangu naitwa Gisbert Mtemanyongo, maarufu Mtemanyongo. Unaweza kanipata TikTok na Facebook, Instagram na YouTube pia unaweza kanipata kwa jina hilo. Ni bora ukasahau kuwatch ila usisahau kusubscribe. Asante.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Haya. Aha, habari ya wewe?
Haya, kwangu salama kabisa.
Ndio. Tufahamu kwanza, jitambulishe kwa majina, lakini pia utuambie nini kimejiri kwa siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka muda huu.
Kwa jina maarufu ambao natumia naitwa Mkanyagiaji. Kitu ambacho kimetokea leo, kulikuwa kuna comedy search ambayo ilianza saa 6 mpaka sasa. Namshukuru Mungu, walikuwa ni watu wengi na watu wana madini, lakini Mungu ndo anayetoa kibali. Mimi ninachoamini Mungu amenisaidia mpaka nimefika hapa kuwa mshindi wa pili. Asante.
Aha, sasa wewe unahisi kwanza tu tuambie nani alikushauri ushiriki haya na kipaji chako ulikitambua ukiwa na muda gani?
Kipaji changu nilikitambua pale ambapo nilikuwa nafanya hizi motivation speaker. Nikaja kutambua kwamba ninapotoa motivation watu wanafurahi baada ya iwaguse. Kwa hiyo ndo mtu akaja akanishauri kwamba unaweza ukafanya na comedian, unaonekana unaweza. Kwa hiyo nikabadilisha content nikawa natembea nayo, ndio imenifikisha paka hapa nilipo. Yeah.
Na wewe ni mkazi wa wapi mpaka sasa hivi?
Mimi nakaa maeneo ya Don Bosco pale. Ya Don Bosco pale pale nakaa.
Na unatarajia nini kupitia hili jukwaa la Cheka Afya na ushindi huu wa nafasi ya pili?
Natarajia makubwa. Kwanza wametupa fursa. Tuonyeshe kitu na naamini kipaji kitatufikisha mbali. Ndio huu mwanzo kwanza tunaanza, tumeweka misingi, ila tunamwamini Mungu na tunamtegemea Mungu. Ipo siku tutafika kama wao walikofika wachekeshaji wakubwa, na wenyewe walitoka huku huku chini. Yeah.
Na ni mchekeshaji gani ambaye wewe unamkubali na anakuinspire zaidi?
Wapo watatu na wakubali na inspire. Wa kwanza Leonardo. Yeah, Leonardo anani-inspire, anafikiria sana content nzuri. Wa pili ni TxDullar. TxDullar naye anani-inspire, role model wangu. Wa tatu ni Eliudi. Ya hao watu ndio wanaonifanya na mimi nifanye kitu changu bila kukata tamaa. Yeah.
Ndoto zako kupitia uchekeshaji ni zipi?
Ndoto zangu kupitia uchekeshaji ni kufikia malengo yangu mimi, kuweza kukimu maisha yangu kiujumla, familia na kuwa na maisha bora. Ya, kwa sababu hamna mtu mwenyewe anataka kutokuwa na maisha bora. Kwa hiyo kila kazi mtu anayofanya ili apate hela awe na maisha mazuri. Kwa hiyo na mimi kiujumla hapa ndo kazini kwangu na ninafanya kila liwezekanalo familia yangu, mimi mwenyewe tuishi vizuri. Ya, asante.
Sawa sawa, na tunashukuru sana sisi.
Shukrani sana.
Una ushauri gani au una ujumbe gani kwa ambao walikuwemo kwenye kinyang'anyiro lakini hawakushinda katika nafasi yote?
Ushauri wangu ni kusema wasikate tamaa, kwa sababu kitu chochote kinaanza chini. Sio kwamba hawawezi, wanaweza na wametoa content nzuri, lakini Mungu tu, wakati wa Mungu ukifika wataweza, kwa sababu natoa mfano wa TxDullar. TxDullar alivyoenda Dodoma alishindwa kwenye search, lakini ulipofika wakati wa Mungu amefanikiwa mpaka sasa amefika pale alipo. Ya, asante.
Shukrani sana. Wakumbushe majina yako.
Kwa jina naitwa Mkanyagiaji, nenda TikTok, nenda Instagram, YouTube, Facebook, kote andika Mkanyagiaji unanipata. Asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, wote wamepita, lakini sasa hapa tunakutana na bingwa mshindi. Kama unavyoona amebeba kabisa naundi kabisa hapa. Imeandika account payee only kutoka Cheka Afya, na huyu ndio mshindi aliyeibuka mshindi namba 1 katika usaili huu wa Cheka Afya Stand Up Comedy ambao umefanyika ndani ya mkoa wa Iringa katika ukumbi wa Gentle Hills Hotel. Naam, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwa majina wewe jina lako unafahamika kama nani na pengine jina maarufu tufahamu?
Majina halisi mimi naitwa Alois Joseph Kihonza, ila kwa majina ya kazi nafahamika kama MC Milazo.
MC?
Milazo.
Okay. Sasa utuambie kwamba tuanzie hapa toka asubuhi wakati usaili unaanza mpaka unakuja kutangazwa mshindi namba 1, hali ilikuwaje?
Kwanza kabla ya yote niseme namshukuru sana Mungu kwa sababu naamini bila Mungu hauwezi ukafanya chochote, na pia nipende kushukuru sana uongozi wa Cheka Afya kwa mkoa wa Iringa, nikianza na mkurugenzi pamoja na uongozi wake kwa ujumla, mkuu wa wilaya wametusaidia sana na wadau wote ambao walidhamini hili tukio. Binafsi namshukuru sana Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Washiriki tulikuwa wengi, na kila mmoja alipambana kwa nafasi yake, kwa uwezo wake.
Shiriki mlikuwa kama wangapi?
Tulikuwa watu 40.
Okay.
Ya, kwa hiyo kafanyika mchujo wa mara ya kwanza. Nashukuru Mungu nikabaki kwenye ile 10 bora.
Ndio.
Tukaingia kwenye mchujo mwingine tena kwenye 5 bora. Nashukuru Mungu pia nikabaki. Na katika ile 5 bora pia wakawa wanatafuta mshindi wa kwanza. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu nikawa mshindi wa kwanza.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Shukrani sana.
Na pengine utuambie wewe uligundua lini kwamba una kipaji cha uchekeshaji?
Ni muda kidogo japo kuna watu ambao waligundua. Ya, kwa sababu kuna watu mimi mara nyingi nilikuwa nashinda nao. Nikiongea kitu wanacheka sana.
Ndio.
Wakawa wananiambia una kipaji cha uchekeshaji, lakini sikukizingatia. Yaani nilikuwa naona ni issue ambayo yani wao wanaongea lakini mimi siamini.
Ndio.
Kuna mwaka jana nadhani kuna tukio moja lilifanyikaga hapa Iringa.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuja huku wapo watu ambao pia walinifuata wakaniambia na uwezo. Namshukuru sana kakaangu mmoja mtangazaji wa Radio Ebony FM anaitwa Vincent Laurent Vini.
Ndio. Okay.
Ya, na pale shamba kuna kakaangu mmoja naye anaitwa DJ Dula.
Ndio.
Ya, walinifuata wakanambia na uwezo.
Ndio.
Nashukuru Mungu niliendelea kuwafuatilia baadhi ya wachekeshaji kwa Tanzania. Nilikuwa napenda sana kumfuatilia mtu anaitwa MC Madevu, na kwa Kenya kuna mtu anaitwa MC Trick.
Ndio. Okay.
Ya, kwa hiyo nikawa nawafuatilia fuatilia sana, nikawa napenda vile vitu wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikita huko mpaka leo.
Aha.
Ya.
Na pengine sasa wewe ndoto zako ni zipi? Yani wewe matarajio yako ni yapi?
Kipaji ni mtaji. Kipaji ni mtaji. Mimi naamini Mungu kwa kuwa ndo ameanzisha na sijakinunua dukani, ndo amenipa.
Ndio.
Basi kila nilichopangilia nikipate kupitia kipaji hiki nitakipata inshallah. Ya.
Sawa sawa. Sasa utuelekeze manake tumeona hapa kuna umebeba kabisa undi bwana. Watu watazamaji wanatamani kufahamu nini kipo hapa na kwa nini umebeba hili.
Kuna zawadi ambayo tuseme viongozi wetu waliiandaa kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio.
Kwa hiyo hii ambayo nimeishika ni pesa ambayo tutaipata mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, ila mimi nimekabidhiwa hii niishike namna hii kwa sababu mimi ndiye wa kwanza, nitawagawia wale wenzangu.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ni jambo jema kabisa. Na sasa wewe kwa mfano tuzungumzie kwa haraka haraka, unahisi mchango upi au ni namna gani ambavyo hii Cheka Afya imeweza kuwa na manufaa ndani ya huu mkoa wa Iringa, au unahisi itafanya vipi ndani ya mkoa wa Iringa ili kuhakikisha vijana wanapata nafasi za kuonyesha vipaji vyao?
Kwanza hii platform mimi naiona kwa mbali sana kwa sababu za msingi ni itatukutanisha wengi sana, na naamini kwa mkoa wa Iringa mimi naamini itatutambulisha sana sana, na tutapata maendeleo, tutapata wageni, watu wakija Iringa wataenjoy.
Ndio.
Kwa sababu mimi naamini kwa sababu tumeweza kupita kwenye mchujo, mimi naamini kabisa kuna siku zinakuja watu watajua nini tunafanya.
Ndio.
Iringa mimi naiona mbali kupitia hiki, naamini Mungu tutafika mbali sana. Kama kuna watu watakuwa walikuwa wanachukulia hizi Iringa kwa sasa hivi kupitia sisi na wengine wote ambao wameshiriki, maana tulikuwa wengi, watu wana vipaji sana sana sana.
Ndio.
Kwa mtu ambaye alikuwepo tangu mwanzo akaona vipaji, yani kuwa wa kwanza sio kwamba yani ni Mungu, tunaweza kusema Mungu basi kwa kuwa ameamua siku hiyo iwe hivyo, inakuwa hivyo. Kwa sababu nashukuru Mungu, wiki lililopita siku kama ya leo mida kama hii, basi Mungu pia alinipa mtoto wa kiume, unajua majira kama ya saa 8 hivi. Kwa hiyo yani unafika muda mwingine unatafakari afu unakosa majibu kwamba inakuwa kuwaje, lakini yote kwa yote basi tunamshukuru Mungu, limekuja lina sababu, tumelipokea kama hivi.
Hongera sana. Ndio. Kwa hiyo wewe sasa hivi ni baba au ni mtoto wangapi pengine?
Ni mtoto wa kwanza na jina nilimpa kama Bless Mine, kwamba ni baraka yangu, na mimi naamini pia hii ni baraka yangu, na nimesema hata ushindi wangu nampelekea mwanangu.
Ndio. Aisee, hongera sana kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana
Hongera kwa kuitwa baba, baba nani fulani?
Bless Mine,
Ah, okay, safi kabisa. Hongera sana.
nashukuru sana.
Na sasa unawaambia nini washiriki ambao pengine hawakupita kwenye michujo ambayo imefanyika, hawakuingia kwenye 10 bora na hawakuingia kwenye 5 bora?
Mara nyingi huwa tunasema hivi, kuanza mwanzo sio makosa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshiriki kwenye search mbalimbali, sikupita, sikukata tamaa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata siku najua hii Cheka Afya walikuja watu wa Cheka Tu.
Ndio.
Ya, walivyokuja nilifanikiwa kufika pale. Kulikuwa na kamchujo, sikufanikiwa kupita. Lakini sikukata tamaa. Mimi naamini wale ambao hawajapita wana vipaji tena sana sana, lakini kila kitu huwa kinakuwa na wakati wake. Mungu anaamua jambo, Mungu huwezi kumpangia. Akisema leo anapita huyu, anapita. Mimi nachokiamini, naamini sana uwezo wao, nawashukuru sana na nawapenda sana, kwa sababu naweza nikasema yani challenge zao ndo zimefanya pia na mimi niwe hapa, kwa sababu kupitia uwezo wao nilivyokuwa nawaona, nilikuwa naona kabisa ninatakiwa kuongeza kitu cha ziada ili kupambana zaidi. Kwa hiyo mimi nawaombea sana kwa Mungu, nawaombea sana ikitokea labda kuna issue nyingine kama ya kutafuta vipaji na nini, yani mimi nawaombea sana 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 kwa Mungu. Yani napenda wote niwe nawaona wote tuonekane, kwa sababu wote tumetoka Iringa na lengo ni kuinua Iringa yetu. Yani mimi nawaombea sana kwa Mungu, kama kuna siku inatokea labda platform nyingine wanatafuta vipaji na nini, na wao wapate nafasi.
Pengine mtu ambaye anatamani na yeye kuna siku labda anaweza akashiriki search kama hii za comedy, azingatie nini hasa ili naye aweze kupata, aidha akishindwa kupata nafasi kama ya kwako kuibuka namba 1, basi apate kucheza kwenye 2, 3, 4, 5.
Mara nyingi kwa sababu hata majaji tulikuwa tunawasiliana nao wanatushauri kuna namna ya kuandaa zile seti.
Ndio.
Kuna kuandaa seti, muda mwingine unajua unaweza kaandaa seti nzuri lakini kuipangilia. Kuna ile wanaita panchi midondoko mle, ukashindwa kwamba nitapanji wapi wapi nitadondoka watu wacheke. Kwa hiyo unakuta mwingine labda ana seti ni nzuri lakini anashuka kama anaisoma fulani hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nadhani na issue nyingine ni mazoezi na kuandika. Mara nyingi stand up comedy bwana, huwa kwenye kuandika inakuwa yani watu kama kuna uvivu fulani hivi, lakini mimi nashukuru Mungu naweza nikapata labda seti moja ukakuta nimeiandika hata zaidi ya mara tatu ili ikae kichwani.
Okay. Ndio.
Unaiandika unaiandika, baadaye nikikaa tu nakuwa kama mtu yani naweza kanikuta njiani labda anafanya na ishara ukasema labda inakuwa kuwaje akili jamaa kidogo, lakini mimi kuna kitu nakuwa namaanisha akilini. Nashukuru wana seti nzuri, sio kwamba hawajapita hawana seti, wana seti nzuri sana, lakini tu ndo hivyo basi imetokea
Kwa hiyo pengine wewe sasa ni tafsiri ya kwamba wachekeshaji wanatumia akili nyingi, na ukimwona mchekeshaji anafanya vituko sio kwamba amechanganyikiwa au ni mjinga, anatumia akili nyingi kufanya hivyo vitu. Ndio.
sana. Mtu anaweza akachukulia easy, lakini unajua kuja kumchekesha mtu ambaye amekaa kule, amekuja labda na stress zake, haujamtekenya kwa mkono ujue amekaa tu, na inatakiwa acheke, akubali kwamba kweli umemchekesha.
Ndio.
Inatakiwa ukikaa, yani hata ukiwa peke yako nyumbani uone kama uko na hadhira wanakuangalia pale, na mara nyingi watu naamini sehemu kama hizo wanaingia watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kaangalia pale wataingia watu tofauti tofauti, nafanya fanyaje ili katika labda kama wapo watu 100, watu labda 75, uwezo kukubaliwa na watu wote, nachokiamini pengine watu 75 ukawashika.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani issue iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana, wakumbushe majina yako na nafasi uliyoshinda leo.
Bwana, mimi naitwa Alois Joseph Kihonza, MC Milazo. Nimeshika nafasi ya kwanza, nashukuru Mungu.
Okay.
Shukrani sana.
Haya, shukrani pia. Haya, Mungu akubariki sana na azidi kukuinua katika kipaji hichi.
Haya, asante. Shukrani sana na nyinyi pia tunashukuru kwa ujio wenu, maana bila nyinyi tena sisi hatuwezi kufika popote. Kwa hiyo tunapofanya mahojiano kama hivi mnatupush, tunaonekana mbali mpaka mbele mbele huko, inakuwa ni jambo jema.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Shukrani.